Kwa siku ya leo tutaangalia mambo 7 unayoweza kuyaelewa kuhusu mtu yeyote kwa kupitia tabia yake. Ni matumaini yangu ungependa kujifunza mambo haya 7 ambayo unayoweza kuyaelewa kuhusu mtu yeyote kupitia tabia yake. Tafadhali, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kabisa kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kuyapata mafundisho yetu tunayotuma. Hakika hautajutia kutumia MB zako kutufuatilia kwenye chaneli yetu hii, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo 7 unayoweza kuyaelewa kuhusu mtu yeyote kwa kupitia tabia yake. Namba 1, ikiwa mtu anazungumza kidogo lakini kwa haraka, hii huwa inaonyesha mtu huyo anaficha siri. Ukimwona mtu yeyote anazungumza kidogo lakini kwa haraka sana, hii huwa inamaanisha mtu huyo kuna jambo analificha, kuna jambo la siri analificha na atamani utambue. Unaweza ukamuuliza swali, lakini unaweza katika maongezi ukawa unamuuliza maswali, lakini unakuta anajibu kidogo na kwa haraka sana. Mtu huyu huwa anaonyesha kuna jambo ambalo analijua na angependa wewe usilifahamu. Lakini jambo la pili, ikiwa mtu analala sana, hii huwa inaonyesha mtu huyo ana huzuni. Unamkuta mtu analala sana, jambo hili huwa laonyesha mtu huyo ana huzuni. Kwa hiyo unapomwona mtu yote ambaye muda wote au unamwona kila mara analala, kila mara analala, hii huwa inaonyesha mtu huyo ana huzuni. Lakini jambo la tatu, ikiwa mtu anakula kwa njia isiyo ya kawaida, hii huwa inaonyesha mtu huyo ana wasiwasi. Yamkini inaweza kawa ni kwenye hotel au sehemu yoyote, lakini unamwona mtu anakula kwa njia isiyo ya kawaida. Mtu huyo ukimwangalia vizuri utagundua kuwa ana wasiwasi. Kwa hiyo ukiona mtu anakula, unakuta mtu anakula kwa njia isiyo ya kawaida, anakula rafu huku akiwa anashangaa shangaa, hii inaonyesha kuwa mtu huyo ana wasiwasi. Lakini jambo la nne, ikiwa mtu analia kwa vitu vidogo, hii inaonyesha mtu huyo hana hatia, ni mpole. Unakuta mtu analia kwa vitu vidogo, hii inaonyesha mtu huyo hana hatia kabisa na ni mpole. Unakuta kitu kidogo unashangaa tayari mtu huyo analia. Hii inaonyesha mtu huyo ni mpole. Lakini jambo la tano, ikiwa mtu hawezi kulia, hii huwa inaonyesha mtu huyo ni dhaifu. Unakuta mtu hata yupo kwenye wakati ya kuhuzunisha au wakati ngumu, lakini hawezi kulia. Jambo hili huwa linaonyesha mtu huyo ni dhaifu. Kwa hiyo unapomwona mtu yupo kwenye wakati fulani ambao ni wakati wa kuhuzunisha, wakati mgumu, lakini hawezi kulia kabisa, jambo hili huwa linaonyesha ya kuwa mtu huyo ni dhaifu. Jambo la sita, ikiwa mtu anacheka sana hata kwa mambo ya kipumbavu, huyu inaonyesha ni mpweke ndani yake. Ukimwona mtu anacheka sana hata kwa vitu ambavyo ni vya kipumbavu, hii inaonyesha mtu huyo ndani yake ni mpweke. Lakini jambo lingine la saba, Ikiwa mtu anakasirishwa na mambo ya kipumbavu au madogo madogo, hii inamaanisha kwamba anahitaji upendo. Unapomwona mtu anakasirishwa na mambo madogo madogo au na mambo ya kipumbavu, hii inamaanisha kana kwamba mtu huyo anahitaji upendo. Kwa hiyo ukiona mtu wa namna hii, ni muhimu kuwa naye karibu, ni muhimu kujua kana kwamba mtu huyo anahitaji upendo. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu haya. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu akubariki. Tukutane kipindi kijacho. Mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.